Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amewataka wananchi wa Shehia Chaani kushirikiana kwa pamoja baina ya viongozi wa chama na viongozi wa serikali ili kuweza kufanya kazi kwa ushirikiano. Ameyasema hayo huko jimbo la Chaani mkoa wa Kaskazini A Unguja wakati alipokuwa akizungumza na wananchi pamoja na viongozi wa jimbo hilo katika hafla ya kukabidhi magodoro kwa vituo vya afya vilivyomo katika jimbo hilo.
Tunasisitiza sana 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 mashirikiano baina ya viongozi wa chama na viongozi wa serikali. Sote tunafanya kazi moja. Chama anasimamia utekelezaji wa ilani yake, serikali sisi ndio tunaotakiwa tutekeleze. Kwa hiyo yeye anayo haki ya kuja kutuambia hapa ilani yangu hamkuitekeleza vizuri, na msikae kimya. Kiona serikali kuna pahala hatufanyi vizuri, tuambieni.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Hemed amemhakikishia mkuu wa mkoa kwamba serikali itaruhusu kibali maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wataalamu wa Wizara ya Afya kwa lengo la kuajiri wakati unapohitajika.
Lakini kwa ishu ya wataalamu, maana tunapomzungumzia daktari tunazungumzia mtaalamu, ndivyo? Na kuhakikishieni Mheshimiwa mkuu wa mkoa, serikali itaruhusu kibali maalum kwa ajili ya wafanyakazi hawa wataalamu wa Wizara ya Afya. Tutaruhusu kibali maalum na tumeshawaelekeza Wizara ya Afya, wakiona kuna haja na wizara nyingine wakiona kuna haja ya kuomba mtaalamu ambaye kwa sasa hawapo, basi serikali itatoa ruhusa watu hao waajiriwe ili waweze kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amezitaja changamoto zinazoikabili kituo cha afya kuwa ni ukosefu wa vitendea kazi na uchache wa madaktari, pamoja na kuiomba serikali kuweza kuongeza wataalamu hao katika mkoa wake.
Sisi katika mkoa huu tukichukua wilaya ya Kaskazini A peke yake, kwa sasa ina watendaji wa sekta ya afya wapatao 150 mpaka 170. Lakini mahitaji yetu ya watumishi katika sekta hii kwa vituo vyetu vya afya 17 vilioko kwenye mkoa huu, kwa maana vile vya ugatuzi, tuna uhitaji wa watendaji wapatao 500. Tunaweza tukaona hilo pengo la watumishi katika wilaya yetu na mkoa.
Fatma Hamis, Warha TV.